Inachoma moto ile.
Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi nchi jirani ya Tanzania. Tunapozungumza, maandamano yanaendelea kwa siku ya nne mfululizo, mtazamaji wangu Tanzania. Na mtazamaji wangu, habari ambazo tunaendelea kuzipokea ni kwamba Tundu Lissu amekataa kabisa handshake ambayo mtazamaji wangu walikuwa Mama Samia alikuwa anataka waweze kufanya handshake ili kuweza kutuliza joto la kisiasa ambalo linaendelea Tanzania na aweze kupewa nusu ya serikali ama nusu mkate wafanye handshake ambayo Raila Odinga amekuwa akifanya hapa nchini Kenya. Mtazamaji wangu, inasemekana kwamba Tundu Lissu ameweza kureject hiyo handshake offer, mtazamaji wangu, kwa sababu mtazamaji wangu, ilikuwa inasemekana kwamba Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na William Ruto na Rais wa Uganda Museveni walikuwa wameweza kukutana ili kuweza kuzungumza vile wataweza kufanya handshake na Tundu Lissu ili maandamano ambayo yanaendelea yaweze kusimamishwa, mtazamaji wangu. Lakini swali kubwa inabakia, hata kama Tundu Lissu atakubali kufanya handshake na Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kweli Watanzania wataruhusu Mama Samia aendelee kuongoza Tanzania ama watakataa na waseme kwamba hawataki hiyo handshake? Mtazamaji wangu, kwanza kabisa nataka nikuoneshe current situation vile shughuli zinaendelea upande wa Tanzania siku hii ya leo, ikiwa ni siku ya nne ya maandamano, mtazamaji wangu, maandamano ya kureject uchaguzi ambao ulifanyika tarehe 29. Kwanza kabisa tazama vile shughuli zinaendelea sehemu tofauti tofauti Tanzania siku hii ya leo, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Matenti ambayo ilikuwa ikitumika kwenye kituo hiko, na hapa ni katikati ya barabara ya mwendokasi kati ya kituo cha Magomeni. Wananchi wakishambulia magari ya askari kwa mawe. Kagera ambako wananchi wanaonekana wakiandamana kuelekea zilipo gari za polisi huku wakizirushia mawe.
Ndio chuga ise. Asante. Kuta imetoka hiyo. Ile kitu inachoma moto ile.
Mtazamaji, hizo ni baadhi ya videos ambazo zimeweza kuchukuliwa na simu huko Tanzania sehemu tofauti tofauti, kwa sababu nimekuambia kwamba waandishi wa habari hawaruhusiwi kabisa kuweza kuchukua video na kuweza kuonesha taifa na dunia kile ambacho kinaendelea Tanzania. Ni bahati tu kulikuja mambo ya smartphone, kwa sababu hakuna mtu angejua kile ambacho kinaendelea Tanzania, kwa sababu mtazamaji wangu, internet ilikatwa, hakuna chochote, hakuna mawasiliano. Ukiangalia zile mtazamaji wangu channels kubwa, online media kubwa Tanzania, kina Wasafi TV, kina Millard Ayo, kina Global TV Online, unaona kwamba mara ya mwisho kupost ni siku 3 zimepita, so hawaruhusiwi kabisa kuandika hizo vitu. Na ukiangalia hakuna mtandao, mtazamaji wangu, ukiangalia zile mainstream kubwa hakuna chochote zinazungumza kuhusu uchaguzi ambao unaendelea Tanzania. So hii inaonyesha wazi kwamba mtu ambaye yuko kijijini kabisa huko Tanzania na hawezi akajua kile ambacho kinaendelea. Anangojea tu ile siku internet itarudi ama mainstream watakuja kuwatangazia ni nani ameibuka mshindi. Hata kuna watu wengi sana najua kwamba wako Tanzania lakini hawajui kama kuna maandamano yanaendelea, kwa sababu wako huko kijijini kabisa na hawajui kama town ama huko mjini kuna mambo ambayo yanaendelea, kwa sababu na hiyo ndio sababu kubwa ya kuweza kukata internet connection huko Tanzania, ili kumake sure kwamba hizi habari za maandamano hazijasambazwa kwa Watanzania. Lakini kile ambacho walisahau ni kwamba, mtazamaji wangu, Tanzania kuna watu ambao wamesoma na wanajua kutumia VPN, lakini pia wanajua kuweza kuchukua video na simu na kuonesha dunia kile ambacho kinaendelea. Dunia inajua kile ambacho kinaendelea Tanzania hata kama hakuna internet connection. Unaona mtazamaji wangu, chochote ambacho kinatokea Tanzania, kila Mkenya, kila Uganda, kila Msudan, kila mtu ambaye yuko duniani anaweza kuaccess na kuona ni nini kinaendelea, haswa kutokana na vile tunakuwa tukiupdate, kutokana na ile habari kidogo tu tunaendelea kuzipokea kutoka nchi jirani ya Tanzania. So mtazamaji wangu, nitazidi kukufahamisha chochote ambacho kinaendelea kutokea. Nimekuambia hapo awali kwamba Mama Samia amesemekana kwamba yuko Mombasa Malindi, kulingana na habari ambayo imechapishwa na Mafrika huko, na ikasemekana pia kina Diamond Platnumz, kina Harmonize na waimbaji wengine maarufu ambao walikuwa wanamsupport mama pia wameweza kutorokea nchi tofauti tofauti ikiwemo Kenya na nchi tofauti tofauti ili kuweza kujificha kutokana na shughuli kuendelea kuharibika tena zaidi upande wa Tanzania. Mtazamaji wangu, vijana wanaonekana kwamba hawataki mchezo kabisa, wanasema kwamba mtazamaji wangu, ni lazima Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuondoka, na hawamtaki kabisa, hata kama wanamlazimishiwa hawawezi wakamkubali. Mtazamaji wangu, hiyo ndio hali ambayo inaendelea kushuhudiwa Tanzania, na nimekuhakikishia kwamba mimi nitakuwa hapa hapa kumake sure kwamba chochote ambacho kitatokea hii wakati ambao tunashuhudia maandamano Tanzania, nitakuwa na kufahamisha kile kitu ambacho kitakuwa kinatokea, mtazamaji wangu, kwenye hii channel ya Jtany Daily Politics. So nakuomba tu usiende mbali, kwa sababu nitakuwa narejea rejea hapa hapa muda sio kuwa mrefu, ili kuendelea kukuupdate ni nini kimetokea Tanzania na ni vipi mambo yanaendelea namna gani, mtazamaji wangu, kwa sababu tunaarifiwa pia kwamba anytime from now Mama Samia Suluhu Hassan anaweza akatangaza ama akatangazwa mshindi. Matokeo ya urais Tanzania yanaweza yakatangazwa, mtazamaji wangu, na ni jambo ambalo kiukweli watu hawataki kabisa, mtazamaji wangu, kwa sababu kama Mama Samia Suluhu atatangazwa kama president, huenda ikawa furugu itazidi kushuhudiwa nchi jirani ya Tanzania. Sijui una maoni gani mtazamaji wangu, ningependa sana nisikie kutoka kwako, una maoni gani kutokana na hiki ambacho kinaendelea kutokea Tanzania, lakini pia nakuomba.